Mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuitawala mechi ya mpira wa miguu. Sio, umeelewa? Ni mchezaji ambaye tunasema kiwanjani wakati wote ana muda na ana nafasi.
Wakati wote ana muda na ana nafasi.
Na ana nafasi. Umeelewa? Muulize mchezaji yote ambaye anacheza sehemu ya kiungo. Unajua sehemu ya kiungo ndio sehemu ambayo mara nyingi watu wengi wanakuwa wamejaa. Umeelewa? Sasa muda wote una nafasi na una muda. Una nafasi na una muda. Sio kazi nyepesi. Umeelewa? Manake ili uweze kuwa na nafasi na muda wakati wote, manake ni kwamba uwezo wako wa kupokea na kuchakata taarifa kwa haraka ni wa juu mno. Umeelewa? Lakini pia kitu cha pili, uwezo wako wa kuscan. Ndio maana ile ukimwona mchezaji wa kiungo kabla hujapewa mali kichwa kama feni.
Kazunguka huku katoka huku, yani mpira kabla hujafika kashaona unafika kashageuka huku yani
Zamani. Umeelewa? Uwezo wako wa kuskani ni mkubwa sana. Umeelewa? Lakini pia uwezo wa kuanticipate. Yaani mchezaji wa design hii ana uwezo wa kuona tukio ambalo kwa mchezaji wa kawaida kiwanjani huwezi kuliona. Labda ni tukio la tatu pale kiwanjani. Umeelewa? Lakini mchezaji wa aina hiyo ana uwezo huo. Sasa akishakuwa na uwezo huo, maana yake ni kwamba ana uwezo mkubwa sana kuitawala mechi ya mpira wa miguu. Na kama unataka mfano wa wachezaji wa aina hii ili mtu aweze kuelewa kirahisi, ni kama Luka Modric, ni kama Toni Kroos, umeelewa? Ni kama Xavi Hernandez.
Okay.
Mchezaji ana uwezo wa kudominate mechi ya mpira wa miguu.
Ya, sawa. Oroma, nimekusikia vizuri na nimekuelewa kwa hizo sifa nyingi ambazo umezitoa.
Ana nafasi Yanga? Swali la Mkumba lilikuwa hilo.
Yani
Ndo nako kuja.
Yaani pale Yanga pale.
Ndo nako kuja huko sasa, ndo nataka nimalize.
Okay.
Yes. Sasa ndo nakuja huko. Sasa ana nafasi Yanga? Nafasi ipo kwa sababu kwenye hizi sifa ambazo nimezizungumza kwa Sure Boy, Yanga huyo mchezaji hawana.
Okay.
Kwangu Faisal sio playmaker.
Okay.
Anacheza as a 10 lakini he's not a playmaker. Umeelewa? Faisal sifa yake kubwa ni tunasema ni wale wachezaji ambao wanajua kushambulia box. Yes, anajua kushambulia box, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli. Huyo ndo Faisal, lakini kwangu Faisal sio playmaker, hawezi kudominate mechi ya mpira wa miguu. Kwa sasa Yanga kwa namna ambavyo wanacheza, wanamtumia sana Sadio Ntibazonkiza. Sadio anacheza pembeni, lakini Yanga wanavyoshambulia Sadio anasogea karibu na Faisal. Umeelewa? Wanacheza kama double number 10. Umeelewa? Kwa hiyo mwenye uwezo wa kudictate tempo ya mchezo ni Sadio Ntibazonkiza ambaye anatokea pembeni, sio Faisal. Umeelewa? Sasa kwa muktadha huo kwangu mimi naona nafasi ya Faisal kwenye kikosi cha Yanga, I mean ya Sure Boy kwenye kikosi cha Yanga
Labda mimi tukirudi kwenye issue ya Faisal na nafasi yake. Faisal mimi naamini ni anaweza kuwa playmaker, anaweza kuwa attacking midfielder. Sema inatofautiana na ya efficiency yake itatofautiana kulingana na baadhi ya vitu, kulingana na mpinzani ambaye amecheza naye hiyo siku, ambaye atadetermine whether hii mechi ni ngumu au hii mechi ni nyepesi. Lakini pili ni jinsi ambavyo kocha anatoa maelekezo, na ndio maana nikamtolea Oruma mfano, kwa sababu mimi Oruma kishaikuwa kocha wangu. Sawa. Tunaweza tukaenda kwenye mechi kabisa, mimi naona wapinzani, mimi naamudu. Mimi central defender, lakini kanapanda juu kule kama Fernando Hierro. Sawa. Pasi natoa, maana watu pressing hawafanyi, yani wananipa nafasi na mimi uwezo wa kutoa pasi ninao. Sawa. Lakini kuna mechi nyingine mnacheza babwe, mimi katikati kule sifiki. Sawa. Yani hapa, yani ile nusu yako ile wewe mwenyewe unaigawanya. Yani hata kwenye ile nusu yako unaishia kwenye nusu ya nusu yenu ya uwanja ile, kutokana na ugumu wa mechi. Sawa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba wewe sio nani, wewe sio beki. Kwa hiyo hata hiyo playmaking duties, attacking midfield duties na vingine vyote vitatofautiana kutokana na style of play ya timu, maelekezo ya kocha, lakini pia mtu ambaye mnacheza naye. Kwa mfano timu ya taifa, tuzungumzie Faisal alivyocheza kwenye timu ya taifa. Kuna mechi hapa Faisal aliwahi kucheza, tulicheza away, nafikiri ni Equatorial Guinea walikuwa. Faisal si kama Equatorial Guinea au Cape Verde, nyuma kidogo, sio juzi, nyuma kidogo, wakati ule Fei ndo anaingia national team.
kuna kufuzu hapa juzi.
Sawa. Fei ya kucheza vizuri ile mechi.
Na the reason ambayo kucheza vizuri ni kwamba Fei ni mchezaji ambaye ukitaka kuona ubora wake iwe kwenye mechi ambayo timu ina uhakika kwamba tutamiliki mpira, tutadominate mchezo, utakuwa na space na vitu kama hivyo. Sawa. Mechi ya kimataifa ya away doesn't suit Faisal kwa sababu atakuwa na kazi kubwa kwanza ya kutafuta mpira, kitu ambacho yeye sio mzuri. Sawa. Atakosa pia nafasi ambayo anahitaji kuwa effective. Sawa. Lakini zaidi ya hapo, kama hauna uhakika wa kumiliki mpira, haumhitaji mchezaji wa aina ile, unahitaji watu ambao kazi yao itakuwa ni kusafa, wawape watu wengine. Kwa hiyo kama utamchezesha mbele kule, kama atakuwa na hiyo patience ya kusubiri kwamba mipira ije au involved. Sawa. Kwa hiyo mimi naamini Faisal anaweza kucheza kwenye attacking midfield. Lakini pia swala la kucheza na Sure Boy, anaweza kucheza kwenye timu moja na Sure Boy
Okay.
Of course, inawezekana.
depending na mtu ambaye yuko mbele yao hiyo siku anacheza naye.
Inategemea tu balance ambayo Nabi anaweza kwa sababu.